Mhm.
Shalom, naomba kuuliza ile neno nini maana ya jiwe kuu la pembeni?
Mhm. Mhm.
E, ndiyo.
Sawa sawa. Kwanza, jiwe kuu la pembeni ni kielelezo cha Yesu Kristo kama msingi wa kanisa.
Mm. Mm.
Yeah, nitaielezea vizuri alafu tutaelewa ni wapi nakotaka kwenda, kwa sababu kwanza maana ya jiwe kuu la pembeni ni nini?
Mm. Mm.
Katika ujenzi wa zamani, majengo yote ili yasimame imara, yalikuwa ni lazima lipatikane jiwe kuu la pembeni, jiwe moja la mraba, na kuwekwa katika kona ya kuta mbili mahali zinapokutana zile kuta.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ili ujenzi uendelee katika mtiririko ulio sahihi, hivyo pasipo hilo jiwe kuwepo, manake haiwezekani jengo kusimama, kwa sababu matofali mengine yatakayokuja hayawezi yakasimama na kunyooka, manake yalitegemea sana hilo jiwe la pembeni.
Mm.
Mtu mmoja alisema ni sawa sawa na pikipiki au baiskeli.
Mm. Mhm.
Useme ili iweze kusimama yenyewe inahitaji stand, kwa sababu haiwezi kusimama bila hiyo stand.
Yes. Mm.
Vivyo hivyo jengo lolote lililojengwa zamani zile pasipokuwa na hilo jiwe kuu la pembeni haliwezi kusimama. Na jiwe hilo lilikuwa linachongwa kwa vito tofauti tofauti na imara tofauti na mawe mengine, hivyo vitu tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo kupelekea jiwe hilo kuwa ghali zaidi ya mawe mengine yote, hilo jiwe kuu la pembeni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manake sasa kwa leo unajua tunasoma Biblia kwa lugha zile za zamani.
Mm.
Biblia imeandikwa kwa lugha yani zaidi ya miaka 2000 nyuma. Kwa hiyo kuna vitu kule vilikuweko leo haviko.
Mm.
Mtu ukimwambia hakuelewi.
Ni kweli.
Ni sawa na umwambie ile ile usimzuie ng'ombe apurapo nafaka.
Mm.
Ni nini hiyo? Au usimtokose mwanambuzi. Ndio kufanyaje huko? Maanake lazima urudi kwenye historia uweze kujua.
Mm.
Kwa ndio maana imebidi nirudi kwenye historia kuweza kujua.
Ndiyo.
Kwa tangu enzi za zamani za kale, waashi wale wajenzi wamekuwa wakitumia jiwe kuu la msingi katika miradi yao ya ujenzi.
Mm. Mhm.
Na jiwe la pembeni ndilo nguzo kuu, na mara nyingi linawekwa katika pembe la jumba ili kutoa mwongozo kwa wajenzi katika ujenzi.
Mm.
Manake linanyosha. Sasa kwa leo tutarudi sasa kwa nyumba zinazojengwa leo, tutarudi kwenye kobiro inayonyoosha nini ule msingi.
Mm.
Ndio maana hapa lile lenyewe ilikuwa ni jiwe kuu la pembeni. Ndio maana nikasema majengo ya zamani.
Mm.
Kwa jiwe kuu la pembeni lilikuwa mojawapo ya jiwe kubwa zaidi, gumu zaidi, na jiwe lililojengwa kwa umakini sana kati ya mawe ya nyumba.
Mm.
Na Biblia inamuelezea sasa Yesu kama jiwe kuu la pembeni ambalo kanisa lake litajengwa juu yake, kwa sababu ukumbuke huo msingi ili uwe imara, lazima msingi huu sasa manake kuwe na jiwe kuu la pembeni ambalo ndo litaamua kipimo cha jengo zima litakaa namna gani, au kila kitu kilitiwa kulingana na hilo jiwe la pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona kitabu cha Isaya kina marejeleo mengi ya Masihi atakayekuja, na mahali kwingi Masihi anajulikana kwetu kuwa ni jiwe kuu la pembeni, kama vile kitabu cha unabii ambapo sasa ni Isaya.
Mm. Mm. Mm.
Labda hapo tungepasoma tuweze kupajua kwenye Agano la Kale, Isaya 28 mstari wa 16 mpaka 17.
Ndiyo. Mm. Sawa sawa.
Kitabu cha nabii Isaya 28 16 mpaka 17.
Inasema hivi: kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Yeye aaminie hatafanya haraka.
Yes.
Mstari wa 17, nami nitafanya hukumu huko ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatagharikisha mahali pa kujistiri.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Ndiyo.
Mm.
Ehe. Sasa kwa muktadha huu Mungu anazungumza na wadhihaki na majivuno wa Yuda.
Manake wanaodhihaki, na anaahidi kutuma jiwe kuu la pembeni, manake mwanawe mpenzi ambaye atatoa msingi thabiti kwa maisha yao ikiwa watamwamini.
Mm. Mm.
Ndiyo maana yake. Sasa katika Agano Jipya jiwe kuu la pembeni linaendelezwa kama mithali.
Mhm.
Mtume Paulo alitamani sana Wakristo wa Efeso kumjua Kristo vyema, na katika kumjua Kristo vyema anatumia sasa hiyo mifano.
Mm.
Ndo hapa na penyewe naomba tumsome na katika kitabu cha Waefeso 2, Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22.
Mm. Ndiyo. Mm. Ninasema hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Ndiyo.
Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho.
Yes.
Mm.
Umeona kwa maana yake hapo. Lakini katika au zaidi ya hapo, na Petro naye aliwahi kuongea kitu hicho hicho kuthibitisha.
Ndiyo. Mm.
Petro anasema kwamba Yesu kama jiwe kuu la pembeni mbele ya Mungu ni jiwe teule na la thamani kubwa.
Mm.
Huyu Petro kulingana na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4.
Mm.
Kwa jiwe kuu la pembeni manake ni la kutegemewa pia, na mtu atakayemwamini huyo manake hataaibika.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mstari wa 6 ameongea hivi.
Ndiyo.
Na kwa bahati mbaya sio kila mtu anajiweka kwa jiwe kuu la pembeni.
Mm.
Baadhi humkubali Kristo na baadhi humkataa.
Mm.
Kwa Yesu sasa ndiye jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi, kutokana na Marko 12:10, yeye mwenyewe anasema lile jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati kumbuka habari ya ujio wa Masihi inawafikia mamajusi, waliamua kumletea dhahabu, tunu, uvumba na manemane.
Mm.
Lakini habari hii wakati imemfikia Mfalme Herode, yeye itikio lake lilikuwa ni jaribio la kutaka kumuua Yesu.
Mm. Mm.
Maana yake sio kila mtu atakubaliana na hilo jiwe kuu la pembeni.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Sasa ndo ile Petro anasema hilo hilo jiwe, maana kuna kuliangukia alafu kuna kuangukiwa.
Mhm. Kuangukiwa.
Sasa hapa kwa Herode yeye aliliangukia, halikumwangukia, maana liliyemwangukia litamsaga saga tikitiki.
Eh. Yeah. Tiki tiki.
Herode aliliangukia akavunjika vunjika vipande vipande.
Eh.
Sasa watu wanawezaje kulikataa jiwe la msingi la Mungu?
Mm. Mm.
Kwa ufupi, wanataka kujenga kitu tofauti na kile Mungu anachokijenga.
Mhm.
Kama vile watu walioujenga mnara wa Babeli dhidi ya Mungu, wakakimbia mradi wa Mungu aliosema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mm. Mm.
Wao wakaamua kukaa mahali pamoja, warundikane, wajenge mnara afu wamfikie Mungu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo manake hiyo hukumu sasa inakuwa imewaangukia. Ndio maana unaona wale waliomkataa Kristo, manake atakaye anguka juu sasa hilo jiwe ndio ile atavunjika vipande vipande kama Herode.
Mm. Mm.
Manake ye sasa mtu litakayemwangukia limemponda ponda, manake ndio ule sasa unyenyekevu kumtii Kristo na nini, lakini wewe ukiliangukia umekwisha.
Mm. Yes. Mm.
Wewe ukiliangukia umekwisha. Sasa kulingana na haya yote niliyoyaongea hapa, ndipo tunakuja kukutana na habari tuliyoisoma kwenye kitabu cha Waefeso 2:20 kuwa kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa yeye ndiye jiwe kuu la pembeni.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Maana yake ni nini? Ni kuwa Yesu Kristo yeye sio msingi.
Mm.
Hapana. Yeye sio msingi wa kanisa, hapana. Yeye ni jiwe kuu la pembeni lenye kunyoosha msingi na kuamua ukae vipi, ili msingi wa kanisa sasa, ila msingi wa kanisa wenyewe ni mitume na manabii. Ndiyo maana kuna mtu anaweza akasema mimi namwamini Yesu kabisa, yani Mungu na Yesu Kristo mwanawe.
Mm.
Lakini sasa swali linakuja, je, unaamini hizi huduma za kitume na za kinabii?
Mm.
Nakumbuka hapa naongelea manabii na mitume Wa Mungu wa kweli, achana na wale wa uongo.
Mm.
Yaani siongelee mimi wale wa uongo, matapeli.
Mm-mm.
Sisi hatuna haja nao.
Yeah.
By the way, kwa sababu matapeli watatusaidia nini?
Amna.
Hata siku zote nimekuwa nikiongea, siku zote jifunze kupitisha fedha halali mikononi mwako, kwa sababu ndo una matumizi nazo.
Mm.
Fedha bandia hauna matumizi nazo.
Ndio. Mm.
Kwa sababu ili jengo liweze kukamilika, sisi kama hekalu na kanisa la Kristo tuweze kuwa tumekamilika, ni lazima hizi huduma zote tano ziweze kufanya kazi ndani yetu. Haijalishi umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ni sawa, lakini je, unaamini kwenye hizi huduma ambazo ndio msingi wenyewe?
Mm.
Ili Yesu Kristo akuangukia kupondeponde, lazima uamini hizi huduma za kitume na za kinabii. Ndio maana Mtume Paulo katika kuwajenga hawa wa Efeso anasema nyinyi ni jengo, alafu mmejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii.
Mm. Mm. Yes. Ndio.
Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Aya, rudi kwenye kauli ya Yesu Kristo mwenyewe, anamwambia Petro, wewe sio damu na nyama vimekufunulia haya, ila ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Ni Roho wa Mungu, na juu ya mwamba huu wallahi vile nitajenga mimi kanisa langu.
Ndio.
Manake Petro ndio nani?
Mm. Mwamba mwenyewe.
Ndio mwamba wenyewe. Sasa leo hii mtu anakuambia msiamini amini manabii, maadamu mmemwamini Yesu, we sio kweli.
Yes. Mm.
Yesu yeye amebaki kuwa jiwe kuu la pembeni, kunyosha ule msingi ukae namna gani, lakini msingi wenyewe wa kanisa ni mitume na manabii.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kumbuka kuna uhusiano mkubwa sana kati ya manabii, mitume na kanisa.
Mm.
Uhusiano mkubwa sana. Kwa namna yoyote ile huwezi kulitenga kanisa na mitume na manabii.
Mm.
Kanisa la kweli la Kristo.
Mm.
Kulitenga kanisa la mitume na manabii ni kuruhusu mitume na manabii wa uongo kulivamia kanisa, kwa sababu kanisa haliwezi kusurvive bila manabii wa Mungu, bila mitume wa Mungu.
Mm. Kweli.
Ndio maana nakumbuka kwenye nafikiri ni kitabu cha Luka 10:49 anasema kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaulia mbali.
Mm. Mm. Mm.
Manake ni hekima ya Mungu hiyo.
Yes.
Kwa hiyo manake mtu anaposema kuwa sorry, ni Luka 11:49, sio Luka 10, Luka 11:49.
Mm. Mm.
Kwa manake mtu anapokataa, maana ujue kanisa sio jengo.
Yes. Yes.
Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe anayetufuatilia.
Mm.
Manake wewe ndio kanisa la Kristo.
Mm.
Jengo ni mahali ambapo kanisa linakutana kuabudu.
Yes.
Ndio maana unaona kwa utaratibu huo hapa kwenye huduma hii ya Ngurumo ya Upako, sisi hapa hatuiti na usemi naenda kanisani, asema naenda kwenye jumba la matamko.
Mm. Mm. Mm.
Zamani zile ilikuwa naenda hemani.
Mm.
Manake hapo kwenye hema hilo la kukutania ndipo mahali ambapo kanisa linakutana.
Mm. Mm.
Kanisa maana ni mimi na wewe. Sasa leo ukiongelea kanisa unaonekana ni jengo.
Yes. Mm.
Lakini jengo lile ni mahali watu wanapokutana hapo. Kwa hiyo kwa waumini, imani katika Yesu ndio msingi wa waamini wote.
Mm. Mm.
Kumwamini Yesu Kristo na kuamini huduma za mitume na manabii, waamini wanajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ukuhani mtakatifu, ili kumtolea Mungu dhabihu za kiroho.
Mm. Yes. Mm.
Ndiyo maana yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo.
Mm.
Ili hilo jiwe kuu la pembeni lifanye kazi, lazima msingi uwepo ambao ni mitume na manabii.
Mm. Yes. Mm.
Alafu sisi huku ni jengo, ndio maana amesema jengo lote sasa linakamilishwa. Kwa hiyo sisi huku wengine ni matofali, lakini matofali yaliyojengwa kwenye huduma ya kitume na ya kinabii, huku jiwe la pembeni la thamani akiwa ni Yesu mwenyewe.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes. Ndio.
Huwezi ukaitenga hii familia, mitume, manabii na Yesu.
Mm. Mm.
Utengi uwatengi.
Mm. Kweli.
Leo hii sasa dini zimekuja kutufundisha, inaonekana kama mitume na manabii wa Mungu wamekuja kumwibia Yesu utukufu.
Wavamizi. Mm.
Yaani wamekuja kumpora utukufu.
Mm.
Nikasema labda ni kale ka Yesu kenu kale kanachorwaga kwenye nini picha zile za ukutani, kamekonda hapo, kameinamisha shingo, kameshika kikondoo hivi, kikazaba kofi kanaanguka kule.
Mm. Ambapo kwenye movie alijiuliza, kwa hiyo nitatembea na wanaume watupu tu kwenye hii movie? Mbona script sielewi?
Yes, sasa sio Yesu huyo. Sitamwongelea Yesu mwanaume yule aliyetembea kwenye hii dunia miaka 2000 iliyopita na akafanya maajabu makubwa sana, ndiye tunayemwongelea.
Eh. Eh. Mm.
Kwa uwezo katenga.
Yes.
Kwa hiyo manake ili hili jiwe likuangukie, maana tumesema kuna tofauti hapa.
Mm.
Umeona Biblia inaelezea kwenye kitabu cha Mathayo, labda tungesoma hiyo katika kumalizia, Mathayo 21:44.
Mm. Ndio. Sawa. Mm. Mm. Mathayo 21.
Mathayo, yes, 21:44.
Mm.
Nafikiri tunaweza tukaona hapo Biblia inachokiongea.
Sawa sawa. Inasema hivi, naye aangukae juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeye ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Ndio. Umeelewa sasa? Manake hapa kusagwa tikitiki ndio hivyo, lakini ndio maana huyu Yesu Kristo sasa uwezo kamtenga yeye, anabaki tu kuwa jiwe la thamani, lakini huu msingi huku ni mitume na manabii.
Ndio. Ndio.
Familia hii tangu haijawahi kutengwa. Kwa leo mtu anayekuambia hakuna mitume hakuna manabii, maana yake amekataa kuliamini hilo jiwe kuu la pembeni, ambapo ndio Yesu Kristo mwenyewe.
Sawa kabisa.